Worldwide Act winner. Africa and India. Diamond.
Hello everybody, my name is Platinum Diamond. Just want to thank all my fans for the votes for this award, the best worldwide act, Africa and India. Well, I want to thank MTV for this. These things means a lot to me.
Siku kama ya leo miaka 5 iliyopita, yani siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2015, msanii Diamond Platnumz aliweka historia katika muziki wake wa Bongo Flava. Hii ni baada ya kutoa tuzo kubwa kabisa za kimataifa, tuzo za MTV Europe Music Awards, yani MTV EMA. Utaratibu wa tuzo hizi ulikuwa kama hivi: kulikuwa kuna awamu mbili, ambapo hapa kulikuwa kuna awamu ya Best African Act, lakini pia kulikuwa kuna awamu ya Best Worldwide Act, kwa maana ya kwamba Best African Act ni msanii bora kutoka Afrika, lakini pia Best Worldwide Act ni msanii bora wa kimataifa. Sasa Diamond Platnumz alifanikiwa kuchukua tuzo hizi zote mbili. Alianza na tuzo ya Best African Act, ambapo hapa Diamond Platnumz alikuwa akichuana vikali na wasanii wakubwa kabisa ambao wanafanya vizuri Afrika kama msanii Yemi Alade kutokea Nigeria, lakini pia AKA kutokea South Africa, lakini pia Davido kutokea Nigeria na DJ Arafat kutokea Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Diamond Platnumz alifanikiwa kuchukua tuzo hii ya Best African Act. Kwa hiyo hii ikampa nafasi ya yeye kusogea mbele zaidi na kwenda kushindania tuzo ya Best Worldwide Act, yani kuwa sasa msanii bora wa kimataifa, ambapo hapa alikutana na mkali Priyanka Chopra kutokea nchini India. Priyanka Chopra yeye alikuwa akichuana vikali na msanii kama The Sky Avenger, Yuo Chin, lakini pia Asia, ambapo hapa Priyanka Chopra yeye alifanikiwa kushinda tuzo hii. Sasa baada ya kufanikiwa kushinda tuzo hii, Priyanka Chopra akaja akakutana sasa na Best African Act ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. Sasa kukawa kuna mchuano kati ya Priyanka Chopra kutokea India na Best African Act Diamond Platnumz kutokea Tanzania. Mwisho wa siku Diamond Platnumz alifanikiwa kuchukua tuzo hii, alimshinda yani Priyanka Chopra, alimzidi Priyanka Chopra kwa kura na kuwa yeye ndiyo Best Worldwide Act. Sasa hii ilirudisha heshima katika muziki wa Bongo Flava na kuleta heshima katika taifa la Tanzania. Sasa hii ilirudisha heshima kwa msanii Diamond Platnumz na muziki wa Bongo Flava, lakini pia ilirudisha heshima kwa taifa la Tanzania kwa sababu tuzo za MTV Europe Music Awards hizi ni moja kati ya tuzo kubwa kimataifa ama duniani, naweza nikasema hivyo. Na baada ya Diamond kushinda tuzo hizo mwaka 2015 siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 10, yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kushinda tuzo hizi mbili barani Afrika, yani kuchukua tuzo hizo zote mbili za Best African Act na Best Worldwide Act, au sio bwana? Alafu mwaka 2017 ndo akafuata Davido. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuchukua tuzo hizi mbili. Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Kikubwa ambacho wewe unataka kukifanya ni kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Huko ndipo ambapo utapata mastori kibao ya entertainment, lakini pia ma-updates ya vipindi mbalimbali kutokea Wasafi FM na Wasafi TV. Lakini pia kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram account yetu ya Wasafi TV na Wasafi FM. Unaweza kunifollow kwenye mtandao wangu wa kijamii Instagram yangu @mchaga_OG. Unaweza kumfollow editor wangu Kasanga Sports. This is W News.